Make this to be your prayer today. Just tell God, nipe kuelewa. Just talk to God. Just talk to God. Talk to him. Mwambie Mungu nipe kuelewa. Just talk to him. Just talk to him. Mwambie Mungu nipe kuelewa. Mwambie Mungu nipe kuelewa. Mwambie Mungu nipe kuelewa. Ukielewa that anointing, that power, ile nguvu, ule upako na ile nguvu ambayo ipo kupitia neno alilonipa siku ya leo, it will come straight to you. Itakuja moja kwa moja kwako. Just tell God, nipe kuelewa. Just tell God, nipe kuelewa. Just tell God, nipe kuelewa. Mwambie Mungu nipe kuelewa. Nipe kuelewa, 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 nipe kuelewa in the mighty name of Jesus Christ. You can sit. Karibisha jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada ya leo. Mgeukie jirani yako, msalimie. Follow the instruction. Mkono hivi afu naangalia pembeni. Praise the Lord. Hey, mwambie nakusalimu, look so smart, umependeza, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Msalimie, na kama una mstari wa moyo, unampa mstari wa moyo. Kama una mstari wa moyo, unampa na mstari wa moyo, msalimie. Praise the Lord. Si yeye alitununua watu wa kila kabila, eh? Na watu wa kila lugha. Basi msalimie tena mwenzako, mwambie Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika moyo wa upendo. Mwambie umependeza, you look so smart. Mwambie kabisa your problem is off, shida yako imeisha. Bwana Yesu asifiwe. One day nilihudhuria School of Ministry. Alikuwa anafundisha Pastor Chris South Africa. Sasa kabla ya Pastor Chris kuja kwenye wiki ya mwisho, kwenye masomo zile subject za mwisho, nilipoenda kwenye ile environment, tulikuwa darasa, sikukuta negative energy, nilikuta nguvu yenye furaha kwenye ile eneo. Wala kukaribisha Bwana Yesu asifiwe. Oh, unatoka nchi gani? Tanzania. Oh, don't worry, man of God, after this school of ministry you'll go far. This man can teach. Anakwambia this man, anakwambia this man, anaanza kukupa extra news. Praise the Lord. Sasa hii ilinifanya nikawa baada ya darasa, badala ya kwenda shopping shopping, ninarudi chumbani. Yaani maneno yao, kuna kitu nataka nikufundishe. Maneno yao yanazunguka kwenye kichwa changu kwamba after hii program, baada ya hii shule, I'll go somewhere spiritual. Kwamba baada ya shule hii nitaenda mahali kiroho. Kwa hiyo sikuwahi kutoka, nikawa kila siku najifungia. I want to teach you something. Kwa hiyo watu wengine, hey, you man from Tanzania, hey, let us go to shopping. Naambia no, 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 no. Kwa hiyo Pastor Chris kabla hajaanza shule na sisi, alikuwa na ibada yake inaitwa healing service.
Kwa hiyo kesho ndio service. That day nikasema kitanda hata sikisogelei. Yaani siku zote nyingine hizi nilikuwa na sali alafu bado kukuche kidogo na sinzia kidogo. Hii nikasema hapana. I won't forget this day. Wakati naomba nikapitiwa na usingizi. Mungu akanionyesha exactly service ya kesho ambayo tulikuwa tunaendea healing na namna ambavyo Pastor Chris akiwa anaingia, I'll receive my package. Kwa nikata nasema tu in the mighty name of Jesus Christ. Ndio maana nikiwa nasali napenda sana kusemaga in the mighty name of Jesus Christ. Lugha in the mighty name, katika jina la Yesu Kristo, ni lugha ambayo ili jina la Yesu liweze kufunction, liweze kufanya kazi. Hapo inategemea na uhusiano. Mwambie jirani yako, tukisema in the mighty name, katika jina kuu la Yesu, hapa kinachotegemea ni mahusiano. Watumishi wa Mungu, ndio nimeanza kufundisha eh? Praise the Lord. Nimekuanzia na testimony. Kwa hiyo nikawa nasema tu in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hiyo nakuja kustuka kumekucha. Kwa hiyo nikawahi mapema sana. Na tulikuwa tunaingia kwenye ibada kwa ticket. Sisi wanafunzi wa chuo tunapewa tiketi zetu maalum na watu wengine pia wanaingia kwa ticket. Yaani imagine watu wanaingia kwenye ibada kwa ticket. Una apply online kwanza. Yaani kwa watu wengine wana apply online kabla ya kuhudhuria ibada kwa sababu ya hawataki msongamano. Kwa kutoka kwenye ibada wengine wako busy na kujirekodi hivi. Mimi nasali tu. Mimi nasali, nasali tu, nasali, nasali, nasali kwa Mungu. Kwa hiyo bado nusu saa je, naona tu hali yangu ya roho yangu inabadilika. Inabadilika. Wakati kamera zote zinaelekea kwenye mlango alioingia na kuja amevaa suti nyeupe. Mimi nilikuwa tayari niko chini. Why? Nilijua on how to utilize, namna gani ya kutumia jina la Yesu Kristo na namna gani ya kujiunganisha kupitia jina la Yesu Kristo katika neema ya mtumishi wa Mungu anayekuja kwenye service, kwenye ibada. Let me tell you something. Unaweza ukajua a lot of scriptures, mistari mingi sana ya Biblia, lakini inaweza isiwe na matokeo yoyote in your life. Biblia inaposema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kwamba people they don't read Bible. Watu wanasoma Biblia, watu wanasali, wanakoti paka scripture. Wewe toka umeanza kusema imeandikwa na mwanamke mchawi asiishi, umeua wachawi wangapi? Kinachomata a lot, listen to me. Kinachomata a lot ili uweze kuona nguvu za Mungu ni uhusiano. Lakini uhusiano wowote huu wa kiungu unategemea na maandalizi. Let us say, mi kuna neno nikiwaga na cast demons, kuna saa nasema Jesus. Wangapi wanasikia hilo neno? Wangapi wanasikia hilo neno? Wewe ushawahi kuwaza ina maana gani hilo neno? And you are here most of times nalitumia Saturday na hilo neno silitumiagi most of times kama umenot. Silitumiagi wakati wote. Mara ngapi ushawahi kuwaza kwa nini pastor anapenda kutumia neno Jesus? Mle jirani yako, wewe ushawahi kuwaza kwa nini? If you want to enjoy the power of God, listen to me very carefully kwenye hii series. Ushawahi kuwaza kwa nini nasemaga neno Jesus? Na silitumiagi mara zote. That word, hilo neno. Sasa sikwambii ukalitumie. Kama level yako imefika kalitumie. Mwambie jirani yako, sasa uende nyumbani kwako uanze Jesus. Kwa sababu uende ukaseme Ethos.
Bwana Yesu asifiwe. But I'm telling you, kwa watu ambao they are so sensitive, washajiuliza lina maana gani? Listen to me. Mfuasi yoyote anayetaka, si tumie neno gani zuri ya Kiswahili? Mfuasi yoyote anayependa growth, ukuaji, atahakikisha siku zote anajiandaa na anaufundisha moyo wake on how to receive before the Lord. Mwambie jirani yako. Hivi unajua mfano in the church mindset za watu zimegawanyika kwenye two sides or three sides. Kuna side ya watu wanakuambia, mimi hiyo I cannot listen because mimi I'm free from demons. Anakuambia yeye yuko huru kutoka wapi? Unaona? Na wale ambao wanajiona always they are free from demons wana point finger sana kwa wale ambao wanajiona ya kwamba bado sijakamilika. That's why kwenye maisha be careful with your cycle. Na kuna mwingine anasema, mimi neno tu bwana linanipelekaga mbali sana. Sasa kazi kubwa ya neno is to do deliverance kwenye mindset yako. Kazi kubwa ya neno is to shape your mindset. Lakini kazi kubwa ya neno is to reconcile you with God, kukupatanisha na nani? Na kuna wanasema, mimi nimeokolewa kwa neema bwana. Mimi nimeokolewa kwa. Sasa ukishasema kwamba mimi nimeokolewa kwa neema, it means pasipo wewe kujua, ukiwa unajitamba kwetu, neno nimeokolewa, sisi tunajua kabisa kwamba tayari usha acknowledge, ushatambua kwamba kuna nguvu ya ukombozi. Hebu ongea na jirani yako. You are heading somewhere. Ongea na jirani yako. Listen, my question, why people we don't receive accordingly na kile Mungu anachokuwa anakiachilia? That's my question today. Kwamba kwa nini hatupokei sawa sawa na kile ambacho Mungu anakuwa amekiachilia? Sasa ndo discuss na jirani yako sasa. Anza naye wewe, anza naye kwamba asubuhi wakati tunaamka na kuja church, umejiandaaje? A day before umeandaaje spirit yako? Sababu kama fundi wetu mitambo mwenyewe nimekupa mfano wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mkakae. Sasa mimi nafunza katika mifano. Kakaeni. Angalia the level of the discipline and the commitment. Nyote mlikuwa mnaimba wote sio? Arthur, can you see? Mwingine ananiambiaga, pastor, sio unawafuata pembeni. Take this as a lesson in your life.
Biblia inaposema Yesu alikuwa mtii mpaka, unajua mimi nikiwa sina uwezo wa kuwa na 1000 back then, nilikuwa na maombi maalum ya mfungo, sawa eh? Alafu ninaazima 1000 labda nyumbani kwa mzee, naambia nipe, nina kazi nao kidogo ya maombi. Ananiambia kwani kichwa kishaanza kuwaka moto? Naambia na kazi nayo. Ninaichukua ile 1000 naingia nayo. Nikiingia nayo ninaanza kwa kuilalia kwenye kifua. Nasema hela utanifuata kwenye maisha yangu, ila hela hautanigeuzia utii wangu kwa Mungu. Alafu nilipoona huo mzigo nimeutua, nikaanza kuichukua na ikanyaga kwenye miguu. Hela hautashika, hautanitawala. Sinajua miguu ni nini? Sawa. Yaani katika kila hatua yangu hela utafanyaje? Kwa nini? Kwa sababu nilisoma nikaelewa hakuna kitu ambacho kinazuia watu wasipokee majibu yao kama kushindwa kuwa mtii. Na siku zote don't trust a person who is broke. Mtu ambaye hana kitu akwambie mimi ni mnyenyekevu. Wapi? Kama mimi ni mnyenyekevu? Yaani mtu ambaye hana kitu, there are very few. Yaani kwamba mimi sina kitu. Let me tell you something. Leo ni rahisi ukasema Father I love you. Like I'm telling you, kuna level ukiwepo ni very easy to receive whatever mtumishi anachokitamka. Lakini kuna mahali ukishaji position it's hard for you to receive kwa sababu you will start to question in your mind. Lakini wakati ukiwa hauko kwenye hiyo level ulikuwa you don't question. Ongea jirani yako. Mwambie lack of obedience. Jumapili nilimkuta mzee mmoja wa kanisa la Keropiti of nini, kuna kero nini? Kuna FPCT na so that bishop, he was preaching the gospel somewhere on Sunday evening. And then nikasikiliza that gospel. Ni mtu mzima sana yule mzee. Nikasema, Father, let me go and sow. Wacha nikapande mbegu kwa huyu mzee. Kwa hiyo nikaenda nikapiga magoti mbele yake somewhere mtaani huko. Nakumbuka Jumapili mvua ilikuwa imefanyaje? Imenyesha. Sawa eh? Nikapiga magoti. Nikampa, hatusemagi mbegu kiasi gani, lakini nakwambia haikuwa mbegu ndogo. Nika mbegu ambako hata kama moyo kanafanyaje? Lakini nasema yote ni kwa nani? Kwa hiyo nikampa yule mzee, akatamka neno. Wakati naondoka naenda kwenye gari, watu wananishangaa. Kwa hiyo nikajua sasa kuna watu wanajiuliza, wengine wananiita mtumishi, mimi wala nimaliza nilichoenda, maana kuna kitu amekiongea, nikasema I need something from huyu mzee. Kwa kuna walikuwa nampasive kwa nje, mimi nilikuwa nampasive wapi? Kwa ndani. Praise the Lord. Na nimemkuta mimi ameweza kufundisha muda mrefu. Kwa wako wengine walikuwa wanasema wakati mimi najichomeka chomeka pale, saa ngapi anamaliza? Mimi nasema wow, this is my food. Hiki chakula nilichokuwa nakitaka leo. On Sunday.
Humbleness, unyenyekevu. Nakumbuka unyenyekevu haupimwi kwa sisi tunaouona nje. Mwenye TBS ya kiroho ya kupima unyenyekevu is only God. Lakini unyenyekevu unaweza ukaruhusu ukapokea, au unyenyekevu unaweza ukakufunga usipokee. Kwa sababu gani? Nguvu za Mungu ziko hivi. Mungu huamini watu na kuwabebesha nguvu. Sawa eh? Lakini Mungu hutumia watu walioamini aliyowabebesha nguvu kuwakutanisha na wengine, alafu zile nguvu pia zinaenda kwa nani? Kwa wale wengine. Kwa kuna mahali kwenye maisha yako sio bidii yako itakayokusaidia, wala sio juhudi yako itakayokusaidia, ila ni pale ambako unakutana na mwenye nguvu ambaye Mungu amemwamini. Once mwenye nguvu anapokutana na wewe kwenye maisha yako, maana yake kuna kitu kinaenda kinabadilika. Ongea na jirani yako. Sasa can I tell you something? The last day Pastor Christian anaweza kutufundisha South Africa. Alisema tu I bless you all, akaondoka. Akafanyaje? Sasa wale ambao walikuwa wanasubiria the last day, sio nielewa eh? Wale watumishi wenzangu walikuwa wanasubiria siku ya nini? Walikuwa wanasubiria siku ya mwisho. Wale ambao tukitoka kwenye darasa wao ni kwenye malls for shopping. Akasema tu I bless you all. Anapoongeaga I bless you all. Tayari kagagaga ma security ma protocol shwa shwa shwa. Wanaondoka pa pa. But for me my encounter ilianzia nikiwa wapi? Chumbani. Kwa siku ambao anafanya ile service. Sababu mimi nilikuja kustuka pale ameshamaliza kuombea, wananinyanyua wananiambia anaanza sasa kufundisha. Moyo wako, nisikilize, moyo unakutegemea wewe kupitia spirit, kupitia roho, namna ambavyo utajiadjust, utaweza kujifinya, kujisqueeze ili uweze kupokea your testimony. Kwa sababu kila unapoingia kwenye nyumba ya Mungu, you have to receive the testimony. I'm telling you. Kila unapoingia kwenye nyumba ya Mungu, you have to receive what? Mimi ningepita nikasema, sasa huyu naye mzee huku nunio naye anapiga gombo gani tena saizi hapo? Lakini I obeyed. Praise the Lord. Praise the Lord. Muulize jirani yako. How many times umemiss point of your miracle? Muulize jirani yako. Mara ngapi umepoteza pointi? Hivi unajua kwenye mpira wakati tunashinda kwa pointi eh? Tunashinda kwa nini? Tunashinda kwa nini? Kwa point. Muulize jirani yako. How many times umekosa point? Mwambie mara ngapi umepoteza point? Hallelujah. Simama hapo ulipo. Naomba tusome ile andiko tukiwa tumesimama wote. Sijamaliza bado, maana ngoma inaanza. Unajua mimi once nikitoka hapa moyo wangu nakuwa nime, yani mbinguni nakuwa nime accomplish the assignment of today. Tusome wote wa Korinto wa kwanza 15:45. Make sure unasoma. Usishare Biblia na mtu huyo ambaye hajaja na Biblia hajaona umuhimu wake.
Hivi unajua kanisa la sasa hivi, yani imagine kanisa la sasa hivi tunaambia jamani, hebu omba mpendwa, omba mpendwa, omba mpendwa. Sio mambo ngapi tunaambia omba mpendwa. Yaani sasa hivi tunasukumana omba jamani, omba jamani, omba jamani. Well, imagine Biblia inatuambia kanisa waliomba mpaka waliokuwa wamefungwa kwenye gereza wakafunguka. Hivi hauja notice sasa hivi ukimwambia mwenzako unapanda mlimani anakuuliza una shida gani? Hivi hujai we have to love God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome wote. Adamu wangapi wa kwanza?
Wakorinto wa kwanza 15:45.
15:45. Jamani wa Korinto wengine wameenda Agano la Kale, ni Agano Jipya. 15:45. I want to teach you something so quick. And then the power of God will help us. Nguvu za Mungu zitatusaidia. 1, 2, 3.
Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena. Kwa hiyo ndivyo ilivyo mtu wa the first man, sio? Anaitwa nani? Alafu ndivyo ilivyoandikwa. Wa pili. Rudia tena. Kwa hiyo huyu ni Adamu wa hapa nitaandika tu end, utaelewa? Sio darasani utaelewa, sio eh? Sawa eh? Kwa huyu wa kwanza akawa roho, ikawa roho ikawa okay. Ikawa nafsi iliyo nafsi hai. Na huyu wa pili roho yenye kuhuisha. Kwa kizungu anasemaje mtumishi Kishimbo? Tusome tena. Mtu wa kwanza ndivyo ilivyoandikwa. Mtu wa kwanza Adamu. Roho yenye, you can see.
First Corinthians.
Let me teach the gospel. Kuna mwanadamu wa kwanza anaitwa Adam, sio? Hii ni nafsi iliyo hai. Kati ya nafsi iliyo hai na roho yenye kuuisha, my question to you, kuna tofauti wowote? Talk to your neighbor for 2, 3 seconds, 5 seconds. Nijibu tu, tofauti ipo au haipo? Adamu wa kwanza ilikuwa ni nafsi iliyo, alafu huyu mtu wa mwisho yeye roho yake inauisha. Katika lugha nyingine, Adamu wa kwanza yeye alipuliziwa pumzi ya uhai akawa hai. Kwa hiyo yeye akawa ana feelings, ana hisia, ana utayari, ana dhamira. He was fully human, mwanadamu. Lakini huyu Adamu wa mwisho ambaye anaitwa nani? Anaitwa nani huyu? Huyu anaitwa Jesus. Sema Jesus. Kwa nini Yesu waseme roho yake inauisha?
Swali la pili, nguvu ya Adamu wa kwanza na nguvu ya Adamu wa pili, is it the same? Eh? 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 Maana yake hapa inazungumzwa nafsi. Hapa inazungumzwa kama kuna roho mwenye kuuisha, maana yake tunazungumzia roho ambayo is under the supervision, iko chini ya usimamizi wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuzungumza about the power of the power, nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu Kristo, kama tusipoelewa alihusishwa kuwa ni Adamu wa mwisho ambaye alikuwa ana roho yenye kuuisha. Nisikilize, hauwezi ukapokea any miracle. Kuna aina tofauti za miujiza. Kuna miujiza ambayo Mungu anakupa, anakufanyia tu makeup ili uendelee kuamini, usiwe kwenye salvation. Sawa eh? Hii umekuja church hauna kodi ya nyumba, alafu unatoka zako church, Mungu anakupa nini? Kodi ya nyumba. Umekuja zako church, ndugu zako wote washakukatia line ya mawasiliano, alafu unashangaa siku hiyo wote wanakucheki. Unakuja zako church, ofisini hakuna peace. Unatoka tu unakuta mkurugenzi mkuu anakuambia kesho kutwa nitasafiri na wewe, jaza karatasi ya kusafiri. Hii ni miujiza ambayo Mungu anakufanyia makeup. Yaani Mungu anakupakapaka, anakufanyia polish ili uendelee kukaa wapi? Alafu sasa kuna level ambayo Mungu anakufanya kuwa kiatu. Na hakuna mtihani mzito kama kwa mwanadamu kama kufanyika kuwa kiatu. Wanadamu wengi tunapenda kuwa kofia. Kofia zinaonekana ukivaa. Kama umevaa nini? Kofia. Lakini kiatu chini. Eh? Kiatu huku chini. Vumbi lote la chini. Takataka zote za chini. Sasa hii ndio level ambayo ukitaka kupata muujiza ni lazima uelewe jina la Yesu, nguvu iliyoko ndani ya jina, mamlaka iliyoko ndani ya jina. Na leo nitakufundisha juu ya jina la Yesu katika three perceptive views, katika mitazamo mitatu iliyoko kiroho. Ukielewa vizuri juu ya nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu Kristo kupitia mitazamo hii mitatu, na kuhakikishia utaenjoy maisha kuliko unavyoenjoy biriani ya Ijumaa. Mwambie jirani yako nguvu ya jina la Yesu Kristo. Mwambie jirani yako nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu Kristo. Mwambie jirani yako nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu. It is very important kuelewa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Luka 1 mstari wa 31 mpaka 33.
Luka 1:31 mstari wa Luka 1:31 33. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Kumbuka hapa tunaambiwa huyu ni Adamu wa mwisho. Sawa eh? Yaani kwa lugha nyingine hakuna tena Adamu. Sawa? Lakini huyu Biblia inasema roho yake inauisha. Kwa hiyo kama roho yake inauisha, maana yake kuna extra power, kuna nguvu ambayo ni ya tofauti ipo kwenye hili jina. Namba moja, hauwezi ukaconduct any miracle mnaofanya utumishi. Hauwezi, hakuna miracle, hakuna muujiza wote unaweza ukatokea usipoelewa nguvu ya jina la Yesu katika nyanja mbalimbali. There's a different way, kuna njia tofauti tofauti. But according to my revelations, nazo tatu. Namba moja, hili ni jina ambalo Yesu alipewa. Kwa lugha nyingine, Yesu hakuwa mmiliki wa hili jina. Ni jina ambalo hata yeye alipewa. Soma tena.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Anaambiwa Mariam, tazama utachukua mimba, alafu utazaa mtoto mwanaume na jina lake ataitwa Yesu.
Huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu.
ataitwa mwana wa aliye juu,
Ataitwa?
mwana wa aliye juu. Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Listen to me. Anasema huyu utamuita Yesu, lakini huyu atapewa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Huyu atapewa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele. Maana yake anapozungumza juu ya nyumba ya Yakobo, anazungumza juu ya kabila zote za Israel. Na foundation, msingi wa kabila zote za Israel zilikuwa chini ya Yakobo.
na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Listen to me very careful. Kwamba ili jina si Mariamu wala Yusufu waliokaa wakasema tumpe jina Yesu, bali ni Mungu mwenyewe aliliachilia jina hili. Lakini alipoliachilia jina hili, aliliachilia jina ambalo ndani yake lina nguvu ya kiti. By Jesus. Jina la Yesu ndani yake lina nguvu ya kiti. Ndio maana anasema ya kwamba kiti cha enzi kitakuwepo. Kumbuka habari ya kiti cha enzi tunakiona kwa Daudi. Habari ya kiti cha enzi tunakiona kwa Daudi. Kilichokuwa na utofauti kati ya Sauli na Daudi ni agano. Maana yake Yesu, Mungu anaposema kiti cha enzi kitakuwepo, maana yake kuna agano ambalo lipo ndani ya jina. Maana yake ni jina ambalo, labda tuulizane, kati ya majukumu na nafasi na cheo, kitu gani kinatengenezwa kwanza? Kipi kinaanza? Majukumu? Jamani, hivi hebu naomba mtafakari vizuri. Kati ya majukumu, kati ya nafasi, kati ya cheo, nafasi, majukumu, kipi utengenezwa kwanza? Hapana. Majukumu.
Ndo waga yanatengenezwa kwanza, alafu majukumu ndo yanaamua sasa kwamba hapa tutengeneze nafasi ya kitu gani, alafu nafasi ndo inaamua sasa ni cheo kipi kiwekwe. Kwa hiyo Mungu kwa lugha nyingine alilishusha ili jina kibabe. Yaani kwa lugha nyingine, pasipo kupepesa macho, Mungu alilishusha ili jina kibabe. Kwa nini nakwambia alilishusha kibabe? Anasema mtamuita Yesu. Kwa hiyo kama mtamuita Yesu, alafu Mungu anaanza kuzungumza nguvu ya kiutawala, nguvu ya kimamlaka ambayo ipo ndani ya jina. Soma tena mtumishi.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Okay, listen to me. Anasema utamuita Yesu, huyo atakuwa mkuu. Atakuwa mkuu, lakini ataitwa mwana wa aliye, mwana wa aliye. Siku zote baba ndiyo mwenye kura kubwa ya veto ya kusema mtoto aitwe fulani. Kwa maana nyingine, Mungu anawaambia huyu ataitwa Yesu, lakini huyu ataitwa mwana wa aliye juu. Kwa hiyo kama ataitwa mwana wa aliye juu, maana yake kiti cha enzi cha Daudi baba yake, maana yake anasema Bwana Mungu atampa kiti cha enzi. Maana yake Yesu anakuja duniani akiwa tayari ashapewa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa lugha nyingine, Yesu anazaliwa tayari future ya kazi aliyokuja kuifanya duniani tayari ipo. Wewe je mwenzangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, baba anahakikisha kwamba huyu ambaye nimempa jina anakuja, lakini kuna kazi lakini kuna kiti kimoja cha enzi ambacho nilikiapia kwa Daudi. Kwa hiyo kama nilikiapia kwa Daudi, huyu anayekuja lazima naye nimfanyie hii consideration kwamba lazima na yeye nimuhusishe na nyumba ya Daudi. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele. Maana yake kabila zote 12 za Israel zote ziko chini yake yeye, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Narudia tena, namba 1, atakuwa mkuu. Atakuwa mkuu. Namba 2, ataitwa mwana wa aliye juu. Namba 3, atapewa kiti. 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 Atapewa kiti cha Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtumishi anatafutia Mathayo 1:20-21, wakati mtumishi anatafutia Mathayo 1:20-21, kwa nini Mungu anainsist kwa habari ya kiti cha Daudi? Kumbuka kwenye Biblia tuna vitabu vya waamuzi. Mpaka Mungu anaweka waamuzi wasimamie nchi, wasimamie wana wa Israel. Mungu alikuwa bado hajaridhia kwa habari ya utawala wa kifalme. Ila Israel kuna siku waliinuka wakisema wanataka ufalme. Nisikilize, hii ni kanuni ya kijasusi ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia hauwezi kupokea kama hauna utii. Na hapa tuzungumze jamani, miracles, miujiza ambayo si ya kawaida.
Mungu hawezi kuachilia muujiza mkubwa kwenye maisha yako kama hajakujaribu katika utii na muujiza wa kawaida. Mwambie jirani yako. Praise the Lord. Praise the Lord. Niulize kwa nini pastor? Niulize kwa nini pastor? Israel waliomba utawala. Mungu akawapa utawala. Lakini aliwapa utawala ambao hauna agano. Kwa hiyo akachukuliwa Sauli anayetokea kabila la Benjamin. Akapewa nafasi ya kiti cha utawala, lakini hakufungwa katika agano. Kwa lugha nyingine, kabila la Benjamin halikuwa na kiti. Alikuwa na kiti. Na kwa lugha nyingine, kabila la Benjamin halikuwa linastahili kupewa kiti cha kiutawala. Lakini Mungu akawa anatimiza neno lake kwamba Mungu huwainua wasiostahili ili awastahilishe. Kwa Mungu anastahilisha kabila la Benjamin kukaa kwenye kiti cha kifalme lakini bila agano. Alafu Sauli anashindwa kwenye utii. Sauli kushindwa kutii, anapoteza muujiza wa kuliingiza kabila la Israel katika ufalme wa milele. Alafu Mungu anarudi sasa kwenye lile kabila la Yuda ambalo alilitengenezea nafasi kuu mbili, nafasi ya ukuhani na nafasi ya ufalme. Kabila la Benjamin hawakuwa na nafasi ya ufalme wala ya ukuhani. Kwa hiyo Samuel wakati anamwambia Mungu, kwa nini wanataka ufalme? Mungu akamwambia Samuel, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Kwa hiyo kama wamenikataa mimi, kuna viwango vya miujiza kabila la Benjamin kupitia Israel hawatapata. Mbona jirani yako, wewe kabila lenu liko stage gani? Sasa imagine unatokea kabila la Benjamin. Kila siku una struggle kuwa mkurugenzi ofisini. Alafu siku zote yani unakaimishwa, ikifika saa ya kupewa ukurugenzi ndio analetwa. Tena sio mtu analetwa kutoka within your office, outside. Bwana Yesu asifiwe. What if kama kabila lenu hamtaki kufanya biashara zaidi ya milioni 20? Kwa kila ukitafuta 20 kwenye biashara ndio biashara ina drop. Praise the Lord. Kwa hiyo Daudi kwa lugha nyingine hakuwepo kwenye mpango kazi. Nisikilize. Sababu Mungu hakuwahi kufikiria kuwa na ufalme. Narudia tena, Mungu hakuwahi kufikiria kuwa na ufalme. Ila ni Israel waliotaka ufalme. Mtumishi wa Mungu anarudi kwa ajili ya upatanisho. Mungu anamwambia don't waste your time. Hawajanikataa. Hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Unajua hii ni the same formula ambayo hata Yesu aliitumia kwa wanafunzi. Akasema mkienda wakiwapokea tamka baraka, wakiwakataa kung'uta vumbi pa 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 chaparapa. That's why mahali wakikufukuza wewe usijibebishe bebishe hapo. Yani usibaki unaangalia unasema yani hawajaona nguvu zangu mimi. Wewe kung'uta chomoka. Kung'uta chomoka. Kung'uta chomoka. Hebu una ndugu zako they don't appreciate you. Na kuhakikishia hata uwabebe kwenye utosi wa kichwa chako, they won't appreciate you. Yaani wewe watu hawajawahi kukubali, hawajawahi kukuambia asante, bora unasema yaani mimi pamoja ninavyowasaidia hawa. Wewe kama unaendelea kuwasaidia, saidia kama charity. Charity begins at home. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Listen to me, if I will pray for you, you can ignore, I don't care. Why I don't care? Nilichokifanya mimi Nimetimiza majukumu yangu, lakini pia popote utakapoenda unasema kuna yani deep down, hata kama u appreciate. Unajua kuna watu they don't appreciate, lakini deep down wakikaa wakitafakari wanasema kuna mkono wa mtu fulani. One day nilikuwa nampa courage mtumishi wa Mungu Kishimbo. Alikuwa anatokea mbele, ananiambia, umefika wapi? Ah, baba ndo niko gari imepata shida. Nikamwambia mtumishi wa Mungu Kishimbo, tuwatumikia watu wa Mungu. Nikamwambia katika watu wa Mungu ambao Mungu waga anatuletea wako makundi manne. Kuna kundi Mungu waga anakuletea mtu ili wewe mwenyewe personally mtumishi wa Mungu uweze kuona how deeper you are. Kwamba hii kesi kama imeweza kupigwa starter. Unajua gari inapigwa starter hivi eh? Yaani pap ngoma ikalipuka. Maana unaelewa kabisa kwamba kuna angle nimeshafanyaje? Na nikamwambia kuna watu wengine Mungu anawaleta ili wakubariki tu. Yaani anakuja tu anakuambia mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Yaani inakupa nguvu kwamba yes. Thank you Jesus. Alafu nikamwambia kuna wengine wanakuja mtu wa Mungu, Mungu analeta ili wakubariki tu waondoke, na hautakuja kukutana nao tena. Kwa hiyo nikamwambia mtihani mkubwa Mungu aliotupa ni hatujui. Kwa hiyo tuwatumikia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Samuel na yeye alikuwa anawatumikia watu wa Mungu kwa moyo mmoja, lakini alipokuwa anawatumikia ikafika mahali hao watu wakamkataa, wakamwambia hatukutaki wewe. Katika kuhubiri kwangu Injili, nimeenda kwenye makanisa ambayo kuna mtu alianzisha kwaya, kwaya ikaenda hivi akiwa yuko too spiritual. Kwaya ilipoanza ku take off, wakaja wengine wakasema, yani huyu aongoze miaka yote ili kundi, yeye ni nani? Alafu kwa figisu wakampiga chini. Ile kwaya haijawahi kusimama mpaka kesho kutwa. Yaani ipo, lakini ile nguvu ya mwanzoni haiko pale. Why? Kuna mtu alimkataa, na walipomkataa hawakujua ya kwamba yule Mungu alimuweka for the special assignment. Ndio maana nisikilize, ukikataliwa be very sensitive kuadjust moyo wako ulikave. Kuumia unaumia, maana yani watumishi wa Mungu lazima uumie. Hamna mwenye moyo wa jiwe jamani, hamna mwenye moyo wa chuma useme kwamba hili nimepigwa nalo mimi. Hamna, mimi nakwambia, nakuhakikishia hamna. Hamna. Mimi nakuhakikishia hamna. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Mimi nakuhakikishia hamna. Nirudie tena. Nirudie tena. Nirudie tena. Mimi na matestimony ya kukupa hapa ya kukataliwa. Sekianta yule kule nyuma ni shahidi. Kuna mahali nilipigwa na ngoma moja nzito. I'm telling you, sikuzungumza chochote. First pale sikuzungumza chochote. First pale shahidi. Nikaenda kwenye altar nikasema, Father, nakushukuru kwa muda nilokaa hapa. Nikaondoka. I'm telling you, after some months, baada ya miezi kadhaa, kila wanayetafuta aje akave lile gap, hata akija afanye. Kwa sababu gani? Sio kama mimi ni malaika sana wapendwa, eh? Ehe, yani sio kama mimi ni malaika sana, ila Mungu ni Mungu wa haki. Mungu ni Mungu wa haki. Basi yule pale nilikuwa naye kwenye hiyo mchaka mchaka. One day nikapigwa simu na mzee mmoja wa kanisa, akaniambia, brother, how are you? Nikamwambia I'm fine. Unaendeleaje kaka? Nikamwambia salama. Akaniambia, unaweza kuja ofisini kwangu? Nikamwambia, Nikapanga muda, nikamwambia labda muda fulani. Nikaenda nikakuta magiant wa lile kanisa na pastor wako, wakasema tule kwanza menu, na nikala. Nikafanyaje? Nikala. Wakasema, unajua, wakaanza kufanyaje? Kuzungumza. Wakaanza kutoa picha kamili. Mimi nimekaa kama vile nasomewa ripoti. Kama nimesomewa nini? Ripoti.
From there nikamwambia sasa wazee wa kanisa na mchungaji, sijajua mmeniitia nini. Mmoja akasema, akaanzia mbali sasa. Sasa lakini in my spirit nilikuwa najua hapa kinachotafutwa ni upatanisho. Lakini I have to know. Wakaongea, wakafunguka pale, tukareconcile. Tuka reconcile. Bwana Yesu asifiwe. Tuka reconcile, tuka reconcile, tuka reconcile, tuka reconcile. Lakini nakwambia pata picha sasa, wale waliopiga zile nyundo Jumapili ambao nilienda kuhubiri baada ya reconciliation, walikuwa kwenye hali gani? Walikuwa kwenye hali gani? Listen to me very careful. Listen to me very careful. Ndio maana naambiaga Mungu akikupeleka mahali popote, fanya pasipo hila, fanya pasipo chuki, alafu wacha yeye akufanyie covering up. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yoyote anayekupusha wewe anakuja kusukuma wewe. Labda kama wewe ulijituma wewe ukaenda. Maana kuna mnaojituma. Kuna mnaojituma ukaenda. Yaani kuna mnaojituma, ulichungulia kuna fursa kila weekend ukaenda kufua nguo. Ulijituma. Mwambie jirani yako, ukitumwa wakikataa hawajakukataa. Praise the Lord. Listen to me very careful. I have seen a lot in this life kwenye mambo ya kiroho. I have seen a lot. I have seen a lot. I have seen a lot. Listen to me. Kuna wabeba kutumwa. Hao wabeba kutumwa na and always haonaga hata mbwembwe nyingi, haonaga hata mambo mengi. They have the free soul. Samuel alikuwa na free soul. Kwa hiyo Samuel akatake risk, akamimina mafuta kwa Daudi wakati kuna mtu mwingine yuko kwenye utawala. Finally Daudi anakuja kuambiwa na Mungu ya kwamba kiti cha enzi nimekupa na sitakunyima mrithi kwenye utawala. Maana yake Mungu akiweka mtu anamuweka kwa ajili ya kizazi. Kwa kwenye kizazi chote cha Israel na kizazi chote cha dunia, Mungu akitaka kumtuma mtu na ampe jina, lazima amtoe kwenye nyumba ya Daudi. Mwambie jirani yako, kuna watu wameumbwa kutumwa na Mungu. Haleluya. Ndio maana sasa ni hatari sana ukaconcentrate na wapendwa tu. Wakasema kuna mtu mwingine Mungu atamtuma yeye kwao waliumbiwa kuwa wafanyabiashara na hata amini juu ya Yesu wako, ila Mungu anaweza akamtuma aje akwambie tu, kwa nini tusi joint venture tukafanya kitu fulani? Akaja akakuletea capital. Sasa unaanza kusema hela za mataifa baba sizitaki. Wewe unajuaje hii hela ni ya mwenye haki na hela sio ya mwenye haki? Imeandikwa wapi? Marekani mwenyewe kakuandikia kwenye dola in God. Wapendwa nyinyi. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Kwa hiyo Yesu wakati anazaliwa, alizaliwa akiwa amepewa jina. Na siku zote aliyekupa jina ndio anakuwa ana nguvu. Wewe unakuwa ni mbeba jina. Andika usisahau. Hallelujah. Hallelujah. Kitu cha pili katika jina la Yesu. Jina la Yesu katika nafasi ya urithi. Andika jina la Yesu katika nafasi ya urithi. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi Katika Mwana, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao na utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume kwa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadri ya jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana. Don't forget this. Amesema na sisi katika, amesema na sisi katika, amesema na sisi katika aliyemweka kuwa mrithi, aliyemweka kuwa, aliyemweka kuwa, aliyemweka kuwa, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kwa lugha nyingine, wakati Mungu anatengeneza ulimwengu, Yesu was there. Yaani kwa lugha nyingine, wakati Mungu anaitengeneza Tanzania, alafu anaigawanya Kigoma, anaigawanya Mwanza, anaigawanya sijui kaskazini, kusini, anaigawanya Songea, anaigawanya Masasi, Yesu Kristo was there. Kwa hiyo kama katika hali ya urithi Mungu alipokuwa akigawanya akisema katika kanda ya Kigoma kuna watawala watatoka, katika kanda ya Mwanza kuna watawala watatoka, katika kanda sijui ya wapi kuna wafanyabiashara watatoka. Maana yake kila instruction, kila maelekezo na maelezo, Yesu wakati Mungu anaumba dunia, Yesu was there. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Anaposema yeye ni mng'ao wa utukufu wake, ni mng'ao, maana yake Yesu Kristo anafanania na ule utukufu ambao Mungu anao kwenye kiti chake cha enzi. Haleluya. Haleluya. Na chapa ya nafsi yake, anazungumzia about the association, kwamba kuna alama ya muunganiko. Akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina aliyolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Nisikilize, listen to me very careful. Maana yake huyu Yesu aliachiliwa jina lenye urithi. Kwa hiyo kama amepewa jina lenye urithi, wakati Mungu anaumba kila kitu, Jesus was there. Jesus was there. Jesus was there. Alafu kwa lugha nyingine, jina la Yesu ni jina la Mungu. Kwa lugha nyingine, kwamba mwenye hili jina ni Mungu. Kwa hiyo wakati amekaa na Yesu kule mbinguni, Biblia haisemi wakati ameketi naye alimpa jina gani, ila Biblia inasema alipokuja duniani alikuja akiwa amebeba urithi. Urithi wa nini? Urithi wa jina. Kwa hiyo kama Yesu alikuja akiwa amebeba urithi wa jina, na utukufu wa Mungu mwenye ung'ao ulikuwa pamoja na jina la Yesu. Nisikilize, kama kipindi cha Agano la Kale ilibidi malaika watangulie mbele wakiwa wamebeba utisho ili wakina Musa waweze kwenda. Yesu alipokuja, Yesu mwenyewe ndo anafanyika kuwa utisho, kwa sababu ndani yake ana urithi. Akikanyaga mahali popote, maana yake ule utisho aliokuwa nao Yesu ndio ulikuwa unasababisha vipofu wanaona. Ule utisho aliokuwa nao Yesu ndio ulikuwa unasababisha kitu Gani? Ulikuwa unasababisha mapepo yamwambie tuna nini nawe mwana wa Daudi? Kwa nini wanamwambia tuna nini na wewe mwana wa Daudi? Sababu walikuwa wakimuona Yesu mapepo wanakiona kiti cha enzi ndani ya maisha ya Yesu. Wanaona utawala wenye kiti cha enzi ndani ya maisha. Bashakarabata. I'm here to tell you today, kama Baba yetu aliye mbinguni alituletea Yesu akiwa ni mrithi, na Yesu naye alipokufa msalabani, maandiko anasemaje? Alipokwisha kutupatanisha na dhambi zetu, tulipopata ondoleo la dhambi, na yeye Yesu akarudi kuketi kwenye kiti cha kiume, maana yake alitubeba na sisi. Ndio maana akasema ya kwamba nikiinuliwa mimi kutoka huku chini nitawavuta wengi sana. When you see me, mimi ni mrithi wa jina la Yesu Kristo. Kuna saa nalitumia jina kutengeneza muujiza, sababu naelewa kabisa mimi ni mrithi. Kwa hiyo kama ni mrithi, popote napokanyaga, ikiwa baba alirithi na mimi ninarithi. Ikiwa baba aliniandikia urithi, kanda ramashaka rapata. Nisikilize, ili urithi uandikwe, kuna wanaokufa kwanza, alafu wanaandika urithi, mirathi ya kwamba shamba la Bagamoyo apewe mtoto wa mwisho, sijui shamba gani. Unajua kuna raha pia kuwa last born, eh? Sababu Yesu alikuwa ni Yesu ni mzao wa mwisho, ndio mwana wa mwisho, wala hakuna Yesu mwingine tena. Maana yake Yesu alipokuja alitengeneza urithi kwenye maji, ndio maana alitembea juu. Kwa hiyo kama Yesu alitembea juu ya maji, haijalishi nitapita kwenye changamoto gani, mimi ni mrithi wa kushinda katikati ya maji. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa chochote. Kwa nini? Kuna siku Yesu alichukuliwa akapelekwa kwenye bonde. Alipotaka kurushwa kwenye bonde, akapita katikati yao. Ndio poshaka baya. Yesu anatimiza neno gani aliyosema Daudi? Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Nijapopita maidia kwenye bonde la majeraha ya moyo, sitaogopa. Nijapopita kwenye bonde la wachawi wakusanyike vikao, sitaogopa. Kwa nini? Kiti cha enzi cha Daudi, karamashakabata koroboshakaramanda. Nijapopita katika bonde la mateso, la safari za nje ya nchi kufungwa, sitaogopa. Mimi ni mrithi. Yesu mwenyewe alikuwa atuliagi eneo moja. Kuna mtu akaniambia, Pastor, waga huwezi kukaa eneo moja. Akamwambia nitaumwa, maana hata Yesu hakukaa eneo moja, alienda Galilaya akazunguka huko. Na mimi natabiri juu yako, kwa kuwa wewe ni mrithi, hautakaa kwenye eneo moja. You won't stay in one location. Hautakaa kwenye eneo moja. This is your time in your life kuzunguka kwenye maeneo tofauti. Nasema kama ni kazi, tutazunguka kwenye mataifa mbalimbali. Kama ni biashara, tutabadilisha ndege kama bajaji. Kama ni biashara, tutabadilisha ndege kama bajaji. Na kutabiria kwa kuwa wewe ni mrithi, utabadilisha ndege kama bajaji. Ukirithi unarithi na nguvu. Ukirithi unarithi na nguvu. Ukirithi unarithi. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Ukirithi unarithi vyote. Listen to me, listen to me. One day when I was praying, nikamwambia Mungu, huyu Yesu huyu kuna siku aliomba alafu akang'aa, na maandiko akasema hivi, hakuna dobi yoyote aliyewahi kung'alisha. Nikamwambia Father, ninapotoka nje nikiwa mchanga wa kiroho, wenye mapepo wote wasiniangalie. Nikaenda kipindi hiko Mlimani City, ndo habari ya mjini, sio sasa hivi. Ndo habari ya mjini. Unashuka kwenye kabasi pale, unaingia, unazunguka, hauna issue yoyote, unazunguka kama pila. Kwa unazunguka hivi, watu wananikimbia usoni. Nikasema imejipa nini? Mimi ni mrithi, nina mng'ao sawa sawa na yeye alipoimaliza kazi. Kwa kuwa yeye ni mrithi, kuna utukufu ulimfunika. Nasema wewe ni mrithi, kuanzia leo beba chapa ya utukufu wake.
Mng'ao wake, beba chapa ya mng'ao wake. Kwa nini? Ndani ya urithi kuna nguvu ya miujiza, ndani ya urithi kuna nguvu ya matokeo. I'm here to declare today ya kwamba wewe ni mrithi. Katika urithi yeye alituketisha juu, kinyume na kila falme, kinyume na usultani, kinyume na sema hivi, katika kurithi alituweka level ya juu. Wewe sio level ya kawaida Bwana. Wasikubabaishe, wasikutikisike. Wewe sio level ya kawaida. Nasema kwenye maisha yako kuanzia mwezi huu, wewe sio wa kawaida. Ukiwa mrithi unapewa heshima ile ile. Haleluya, haleluya, haleluya. How many times tunaombeaga watu nasikia mapepo wanasema wewe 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 wewe. Kwa nini? Hata tunayemrithi Yesu jina lake, kuna saa walikuwa wanamtamka jina lake. Na mimi nasema hivi, wakijaribu kukuroga, wakijaribu kutengeneza mauti kwa jina lako watakimbia. Nasema hivi, si nafsi yako ndo naitafuta hiyo. Nasema hivi, in the mighty name of Jesus, yoyote ambaye nguvu za giza walienda wakakaa kwenye jina lake kwa ajili ya kumzuia, kwa chapa ya mng'ao wa urithi ulioko katika jina aliyopewa Yesu, wanakuachia right now in the mighty name of Jesus. Wanakuachia right now in the mighty name of Jesus. Wanakuachia right now, right now, right now. Where is your name? Where is your name? Where is your name? Where is your name? Wanaliachia jina, wanaliachia jina. Where is your name? Where is your name? Where is your name? I want to show you ya kwamba katika urithi kuna mamlaka. Kila ambaye jina lake limeshikwa, kila ambaye jina lake limekamatwa, kila ambaye jina lake limetekwa, nasema wewe ni mrithi. Ninaita majina ya watoto wa mwisho, ninaita majina ya watoto wa mwisho kule nyuma, kule nyuma, kule nyuma. Rastibon, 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 Rastibon. Nawaita Rastibon, nawaita Rastibon. Ni kweli ndugu yako alifariki, mauti wameikimbizia kwako. Nasema sisi ni warithi, lazima watu wachie. Sisi ni warithi. Nawaita Rastibon, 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 Rastibon. Wale watoto wa mwisho kuzaliwa nawaita Rastibon, Rastibon. Where is your name? Kuna watu 7 wamerithi majina ya babu zao, wengine wamerithi majina ya bibi zao, na walipolithi majina ya bibi zao, kwenye kurithi hayo majina ni ndoa zao zinatakiwa zifungwe kwenye uchumi wao na kazi za mikono yao sawa sawa na majina waliorithi. Hawa wako 7. I want to help them today. Nataka niwasaidie, nataka niwasaidie, nataka niwasaidie hawa 7. Na una jina la kilugha usiolijua, una jina la kilugha la kwenu usiolijua, una lugha la jina la kilugha, na huu urithi umeshindwa kuutambua siku zote. Ndio maana umeshindwa kupokea miujiza. Kuna miujiza ambayo ulipaswa uipokee kwenye maisha yako, lakini kwa sababu kuna kitu kilibanwa kwenye urithi, kwa sababu kuna kitu kilizuiliwa kwenye urithi. I command now, I command now, I command now. Hao wengine wamefungwa na umalikia, wamefungwa na umalikia kwenye viti, wamefungwa na umalikia kwenye viti, wamefungwa na ufalme, wamefungwa na umalikia, wamefungwa na umalikia, wamefungwa na umalikia. Huyu aliyefungwa na umalikia ana uzao ambao umebeba urithi wa kazi ya Bwana. Mungu ana wivu wake jamani. Mungu anataka afyatue watu watakaofanya kazi yake, na wewe umembeba huyo mtu, na urithi haukuruhusu uweze kubeba mtumishi wa Mungu. But I command right now, I command now, I command now, I command now, I command now. My Jesus. Kuna watu watatu na watafuta. Hawa watatu na watafuta. Hawa watatu ambao Mungu anaja nao.
Hawa watatu nawaona wana shamba kubwa mbele yao, na vita yao ya urithi ilianza siku walipoanza kufyeka, siku ya kukata miti ya juu. Wamekuwa na mzigo sana wa kung'oa mashina, wamekuwa na mzigo sana wa kung'oa mashina, lakini urithi wa madhabahu ya kwao inasema hapana. Na wamekubana hapo kwa sababu haukuwahi kujua ya kwamba as long as wewe ni mrithi lazima uitumie damu unapokuwa unatafuta solution ya changamoto ambayo Mungu amekuweka kuwa mtangulizi wa kuiondoa kwenye familia. Hao watu watatu, hao watu watatu, na vita wameihamishia kwenye uchumi wako sasa, na vita wameihamishia kwenye uchumi wako sasa. Wengine vita wamehamishiwa kwenye uchumi, wengine vita umehamishiwa kwenye tumbo la uzazi, wengine vita umehamishiwa kwenye ndoa. Wamekuhamishia kwenye ndoa hiyo vita, wameihamishia kwenye ndoa hiyo vita. In the mighty name of Jesus, kwa nguvu ya urithi, kwa nguvu ya urithi, kwa nguvu ya urithi, kwa nguvu ya urithi. Bado mmoja, bado mmoja. Kuna kitu kama mwiba kwenye mgongo wako, huyu mmoja. Na kuna mwingine wanapiga urithi, wamekuandalia nini? Wamekuandalia shida ya autism kwa mtoto. Wamekuandalia shida ya autism kwa mtoto. Wamekuandalia hiyo shida, hiyo shida, hiyo shida. Wamekuandalia shida ya viungo kwa mtoto wako. Wamekuandalia that challenge. Wamekuandalia sakarabosa. Next week I'll go deeper. Today we end up here. But before I drop the microphone, where is your miracle? Where is your miracle? Where is your miracle? Muujiza wako uko wapi? Before I drop the microphone, where is your miracle? Muujiza wako uko wapi? Wale ambao wana miujiza kupitia urithi. Wale ambao wana miujiza kupitia urithi. Wale ambao miujiza yao ipo kwenye urithi na wamekushikilia katika nafasi ya urithi. Wamekushikilia. Kuna watu wawili, kuna watu wawili, kuna vita ya kiti cha kichawi kwenye nyumba unayotoka, na kuna vita ya kiti cha kichawi upande wa mama yako, upande wa mama. In your mother there is a system of the witchcraft. Na wewe ndio wa kuibomoa hiyo system ya witchcraft. Kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho. You are the one, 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 you are the one. Wewe, wewe, la ba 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 ba. Ta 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 ta. Wamekaa kwenye macho yako, wamekaa kwenye hatua zako, wamekaa in your hands, wamekaa kwenye mikono yako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Just close your eyes. This is very sensitive. Close your eyes. Close your eyes. This is very sensitive. I see death. Naiona mauti. Lakini ni mauti ambayo itakuja kutangaza msimu mpya. Hii mauti imegawanyika. Kuna moja ni ofisini kwako. Itakuja kutangaza msimu mpya kwenye hiyo ofisi. Lakini kuna vita ya madhabahu ya nyumbani kwenu ambayo hairuhusu wewe ukae kwenye kiti. Kwa hiyo itahakikisha ina badala ya ile mauti Mungu aliyoiruhusu, badala iachilie kitu fulani kwako, itakuja kufunga kitu chako fulani. Ninapozungumza muda huu, umekuwa unaota sana, unasukumwa usikae kwenye kiti. Umekuwa unaota sana, na hii ni kitu ambacho kimedistract hata maisha ya baba yako. Hiki ni kitu ambacho kimedistract uzao wote wa kiume kwenye familia yenu. Kimedistract. Hapa nazungumza watu aina mbili. Kuna mtu kimedistract uzao wote wa kiume, Na wewe kwenu sasa hivi hakuna uzao wa kiume ambao unaweza ukakaa kwenye iko kiti, lakini Mungu amekuinua wewe pamoja ni mwanamke uweze kurithi kwenye nafasi pamoja na Kristo Yesu. Lakini sheria ya hiyo ofisi hairuhusu na sheria ya nyumbani kwenu hairuhusu. Lakini in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, kuna kitu Mungu anakipitisha kwako. Wengine ni kwenye soko la biashara, kuna mtu mmoja anaondoka ili ukae, kuna mtu mmoja anaondoka ili ukae. In the mighty name of Jesus. Nasikia asili ya kwao si ya Tanzania. Asili ya kwao, asili ya kwao, asili ya kwao, asili ya kwao, asili ya kwao ni ya Rwanda, asili ya kwao ni ya Kenya. Asili, nasikia asili ya kwao. Saidieni hao, nasikia asili sio ya kwao. Ethos, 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 ethos. Mungu ananiambia DNA yake ya asili ya bibi ni ya Waethiopia. Huyu sio Mchaga. Hiki ndio unachokisikia. Huyu sio Mchaga. Nasikia huyu sio Mchaga. Nasikia huyu sio Mchaga. Nasikia huyu sio Mkinga. Huyu sio mtu wa Iringa. Huyu sio mtu wa Njombe. Huyu sio mtu wa Makete. Huyu ni mtu wa Rababababa. Ni wa nyanda za kusini huko. Huyu ni wa Namibia. Huyu ni wa Zambia. Naambiwa huyu ni Mkaguru. Huyu ni Mkaguru. Na asili aliyotoka haimuhusu aweze kurithi kwenye taifa la Tanzania. Ndio maana ardhi ya Tanzania haiwezi kanena mema juu yako. Hata fursa zikitokea kwako ni mauti. Hata fursa zikitokea kwako ni mauti. Kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya mbinguni, kwa mamlaka niliyopewa leo, ninakupatanisha na ardhi ya nchi hii. I reconcile you. Ninakupatanisha kupitia urithi wa Kristo Yesu. Ninapokupatanisha wanakuachia. Ninapokupatanisha wanaiachia hiyo mikono, wanaiachia mikono, wanaachia hiyo kifua, wanaachia mikono, wanaachia kifua, wanaachia mikono, wanaachia kifua. Sisi ni warithi, sisi ni warithi, sisi ni warithi, sisi ni warithi. This is very sensitive. Yesu alikuja in very proper way. Yesu alikuja, alifuata michakato yote katika hii dunia. Nasikia hii in my spirit, katika roho yangu. Kuna watu, familia zilihama kutoka ardhi moja kwenda ardhi nyingine na hawakufuata process. Na katika kuhama kwao kuna vita zilitokea njiani, na mauti ilitokea, na damu zilimwagika. Na wale ambao damu zilimwagika wakatamka, wakasema, hawa wakimbizi hawa wamemwaga damu zetu, hawatakuwa na matokeo kwenye maisha yao, hawatakuwa na matokeo kwenye maisha yao, hawatakuwa na hatua kwenye maisha yao. I command right now, wale ambao wanafanyika kuwa wakimbizi kwenye maisha yao, hakuna vitu vinavyokaa kwenye maisha yao. Wale walioingizwa kwenye hiyo hali ya kuwa wakimbizi, hakuna nafasi inayokaa kwenye biashara, hakuna nafasi inayokaa kwenye kazi za mikono. Walioingizwa kwenye hilo teso, walioingizwa kwenye hilo teso, walioingizwa kwenye hilo teso, I command now in the mighty name of Jesus Christ, come out, come out, come out, come out, come out. Mungu ananiambia niite watu wanne. Mungu ananiambia hawa urithi wao upo kwenye uongozi.
Lakini wamepiga maisha yao yamejaa hofu. Wakifikiria kuanzisha vitu, hofu. Wakifikiria kufanya vitu, hofu. Nisikilize, Adamu wa mwisho alikuja kwa ajili ya kutuhuisha. See the power of the Lord. Ona nguvu ya Adamu wa mwisho sasa inauisha roho yako kwa kutolewa katika urithi wenye hofu na kuingizwa kwenye urithi wenye ushujaa. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Naiona karatasi yako ya kusafiria, naona visa yako, naona passport yako, naona visa yako, naona passport yako. Wewe sio mwenzetu. You deserve to be somewhere, you deserve to be somewhere. You deserve, you deserve, you deserve. Kuna mtu hapa ni mume wake amezuiliwa. Kuna mtu hapa mume wako ni mtoto wa mwisho. Ana nguvu kubwa sana ya kwenda mbali. Ana nguvu kubwa sana yenye matokeo. Lakini wamemcut off. Wamemcut off. Wamemcut off. I command him to come out. I command him. I command him. Nguvu za Mungu zimetushikilia hapa. Nguvu za Mungu zimetushikilia hapa. Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Rehemu nyumba zetu. Rehemu mahali ambako tulipaswa kuwa watii, lakini kwa kuwa tumerithi kama wa Benjamin hali ya kutokuwa watii, na kwa kuwa katika ulimwengu wa roho wanajua mtihani tulionao kwenye anguko la maisha yetu ni kushindwa kutii, na tunashindwa kupokea. Father, it is my prayer today, Lord. It is my prayer, my Father. It is my prayer sawa sawa na urithi tulionao katika jina la Yesu Kristo. It is my prayer, my Lord, sawa sawa na urithi tulionao katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote Baba tuliposhindwa kupokea miujiza yetu, tuliposhindwa kupokea matokeo yetu, tuliposhindwa kushika matokeo yetu kwa sababu ya kushindwa kutii, kwa sababu ya kushindwa kutii, hiyo laana ya kizazi na kizazi, tunaomba rehema siku hii ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. You can take your offering. You can take your offering. May God bless you. You can take your offerings, mama. Afu kuna zoezi Mungu ameniambia tulifanye. Simama tu mara moja. Siku niligundua urithi wa jina, niliondoa kujihurumia mbele za Bwana. Na mimi nakushauri leo, mpe Mungu muda uone atakayokuambia, uone atakayokuonyesha. Ndio maana sifa ya mtu anayepewa muda na Mungu ni hekima, namna anavyohandle situations mbalimbali na namna ambavyo Mungu anamuimarisha katika njia mbalimbali. Nyosha mikono yako juu, ishara ya kupokea. Yes Lord. Nyosha mikono yako juu kabisa, ishara ya kupokea. Nyosha mikono yako. Don't worry, nyosha mikono yako juu. Give me like 5 minutes. I'll be done. I'll be done. Yesu anawaambia, anasema, Baba, wale walionipokea nimewaachia jina. Kwa lugha nyingine, nimewapa urithi. Some of you, wakati nafundisha kwa habari ya urithi, kuna kitu uli experience kimepitishwa kwako ghafla. Na mimi Mungu ameniambia nigonge muhuri.
Nitatamka some few words na utapokea huo muhuri. Nitatamka some few words, maneno machache, na wewe utapokea huo muhuri. Some of you, huu muhuri utakuinulia divine helper. Paulo alipopigwa na upofu, kuna watu walimsaidia wakamuingiza mjini, lakini walimwacha mjini. Asingekuwepo Barnaba, asingekuwepo Barnaba, kuna mahali Paulo asingeenda. Na mnamuona Barnaba wako karaboshakapata kandarimasikopia korimandarimandia koribasakapata. Ninaona divine helper. Mungu anakuletea divine helper kwa sababu wewe ni mrithi, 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 wewe ni mrithi. Namuona Timotheo wako, namuona Timotheo wako, namuona Timotheo wako. Paulo anasema huu mlango umefunguliwa hapa, lakini siwezi fanya chochote. Kwa nini siwezi kufanya chochote? Pamoja huu mlango umefunguliwa. Yuko wapi Timotheo? Where is my Timothy? Where is my Timothy? Nisikilize. Mungu ananiambia hivi, kwa sababu sisi ni warithi. My Jesus. Baba, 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 baba. I wish my people mwelewe anachokifanya God right now. I wish church mwelewe what God is doing right now. I wish you could understand what God is doing right now. Watakupokea. Watakupokea. Nasikia niseme hivi, nchi hii itatupokea kila mahali. Nasikia niseme hivi, nchi hii itatupokea kila mahali, kwa kuwa hii ni nchi yenye rasilimali nyingi. Dunia nzima wanaiogopa kwa rasilimali. Nasema na sisi kwa rasilimali nyingi tulizopewa na Baba kupitia Yesu Kristo, tunaenda kupokelewa kwenye makampuni mbalimbali, tunapokelewa na watu mbalimbali. Nasema utumishi wetu utapokelewa, utumishi wetu utapokelewa, uwezo ulioko ndani yetu utapokelewa, kwa sababu sisi ni warithi. My Jesus. Mungu anasema kuna maeneo ambayo yamekosa baraka kwa sababu tulikosa urithi wa njia kufunguka, na sisi tukaenda huko. Kwa kuwa hatujafika bado kwenye hayo maeneo, kuna viwango vya baraka bado havijaanza kutokea, lakini kwa kuwa leo sisi ni warithi, Mungu anafungua njia, tunaenda kwenye hayo maeneo. I open your way, I open your way. Nafungua njia zako kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua njia zako. Go far. Nenda ukapokelewe kwenye hiyo ofisi, nenda kapokelewe kwenye hiyo biashara, nenda kapokelewe kwenye hiyo nyumba, nenda kapokelewe, nenda kapokelewe. Father, nakumbuka kuna mwaka ambao nilienda mahali hawakunipokea, ila ukaniambia nenda wiki nzima, nitafanya kitu chenye chapa ya ngao ya utukufu wangu. Baba, ulipofanya yale matendo makubwa yaliyobeba chapa yenye ngao ya utukufu wako, sikuhitaji tena kesho niwaambie Wafike mapema, bali badala ya kufika saa 8 kwenye semina wakawa wanafika saa 4 asubuhi. Ukaniambia leo ni siku ya 4, nimeanza kwa namna hii. Nisikilizeni, tuko mwezi wa 5. Mungu anakupeleka kwa chapa upokelewe. Mungu anakupeleka kwa chapa upokelewe. Kuna watu 38 hapa, kuna mazingira ambayo hawajawahi kukutaka, lakini Yehova anabadilisha mambo. Wanakupokea, wanakupokea kwa sababu umequalify, kwa sababu umequalify. Wanangu mmequalify. My baba, my. Ili neno langu la mwisho kwa ajili yako leo. Ili neno langu la mwisho kwa ajili yako leo. Ili neno langu la mwisho. Kuna siku Paulo, mlango uliokuwa umefunguka ulikuwa ni mkubwa sana. Akasema siwezi fanya chochote kwa sababu Timotheo hayupo. Timotheo angekuwepo hapa, mimi ningewasikiliza, ningefanya hapa. Kuna watu kwenye maisha yenu haujawahi kupewa umuhimu wowote. After today, kuna mambo yanaenda kusimama mahali hayatafanyika until you are there. Paka uwepo, paka uwepo. Nasema paka uwepo, nasema paka uwepo, nasema paka uwepo. Receive this chance, receive this chance, receive it in the mighty name of Jesus, receive it in the mighty name of Jesus. Paul anasema, how can I conduct any miracle here if Timothy hayuko hapa? Timothy ndiyo mrithi wangu. Timothy ndiyo mrithi wangu. Nasema kuna ofisi hawatafanya reshuffle yoyote until position yako imewekwa. Kuna biashara hazitafanyika until you are there, until you are there, until you are there, until you are there, until you are there in the mighty name of Jesus. You are so special. I say you are so special. I say you are so special. You are so special. You are so special. I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. I say you are so special today. You are so special. You know, come kuja kanisani Wednesday inahitaji moyo. Are we in agreement? Katikati ya wiki inahitaji moyo. Listen to me, nyosha mikono yako juu. Because you are here today, and today it is Wednesday, you are so special. You are so special. I say you are so special. Nisikilize, receive the package ambayo Mungu akati anatusemesha kwamba hapa kila Jumatano tuwe na ibada. Maanake kuna package alikusudia. Kuna package alikusudia. Kuna package. Wakati Mungu anasema Jumatano hiyo deliverance, kuna package Mungu alikusudia. Kuna kitu Mungu alikusudia. Leo nasema hivi, nimereveal this secret today. Nasema ondoka na hii package leo. Ondoka na hii package. Ondoka na hii package. Hakuna mlango utakaokataa kufunguka mbele yako. Hakuna njia itakayofunga mbele yako. Adui zako wenye chuki na wewe hawatakuzuia tena, hawatakukandamiza tena. Naifungua barabara yako, naifungua njia yako. I say Wednesday, Wednesday is for your miracle. Wednesday is for your package. Is for your package. Receive your package. Receive your package today. May God receive your offering today. May God receive your offering today. May God receive your offering today. Nisikilize.
Ninakupatanisha na kila mahali ambako walipambana kufuta umuhimu wako. Una uchungu kwa sababu kazi yako ilikuwa haijaisha bado. Nataka niondoke, nashindwa. Mimi nimepita kwenye haya maisha. Nasikia uchungu, nataka niondoke. Mungu ananiambia hapana. Wasaidie hawa. Wasaidie hawa. Na hii kitu inakutesa. Kila ukitaka kwenda mbele, unakumbuka kuna mahali fulani hawakuona umuhimu wako na wakaachana wewe vibaya. Sana kwa kuwa na wewe ni mlokole sana, ni Mkristo sana, ulitegemea amani ndio ingekuondoa pale. Na kila ukifungua andiko, andiko linasemaje? Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Nisikilize, kuna kisa Mungu anakitengeneza hapo. But I speak peace. I speak peace. I speak peace. I speak peace. Natamka amani, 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 amani. Receive peace. Receive peace. Yoyote atakayeinuka kinyume na wewe hatafanikiwa. Mungu anakutazama wewe kama anavyoitazama mboni ya jicho lake. Sisi ni warithi. Mpe Yesu makofi.